Famin madakhili shaitan, miongoni mwa njia za sheitan kumwingia huyu mwanadamu, annahu yukhawifu ibadallahi min alfaqri. Sheitani kawaida yake anamuhofisha, anamuogopesha mwanadamu kutokamana na kitu kinachoitwa ufukara. Fatakuduhum wasawisuhu ila almaasi walfahsha, ule wasiwasi wanaotiwa na sheitan unawapelekea kuyafanya maasi, unawapelekea kufanya mambo ambayo ni maovu. Ndio pale mwanadamu anakaa shekh, anajiuliza, fulani kazaliwa juzi anazo, mimi nimezaliwa mbele yake, karibuni nitazeeka, wanangu hao wanahitaji kitu ambacho nitawaachia, leo sina kitu. Nikisema kila siku mimi ni msikitini, kila siku mimi namuomba Allah, nitapata lini? Sasa anaona anachelewa. Anachokifanya atatafuta grupu mbaya. Bwana vipi, we ni wajuzi tu bwana, mbona umefikia hapa shekh? Amwambia ni kweli, sio kila unayemuona katika hii dunia ambaye yuko na mali basi ujue kaipata kihalali. Watu tumetoa jasho letu, tumepitia mazito. Sasa anataka kujua mazito hayo ni yapi. Anamwambia bwana, kama uko tayari na unaweza kuvumilia, mimi nitakupeleka sehemu utafanikiwa bwana. Mimi niko tayari bwana, lolote mimi naweza kulifanya, ili mradi nikupata pesa tu. Lolote mimi niko tayari kulifanya. Twende zetu basi. Ndo anapelekwa kwa mtaalamu sasa. Haya bwana mtaalamu, mimi nimekuletea huyu ni mteja, kama ulivyonijalia mimi nikawa leo ni tajiri, nina jina mtaani, nasikika na watu, basi nahitaji na vile vile huyu mfanyie. Basi bwana mtaalamu pale anapiga mambo yake, anapiga mambo yake, tena anamdanganya, anamwambia wewe utakuwa tajiri mkubwa kushinda hata huyu, lakini kuna sharti ambalo ni zito sana, sijui nina wasiwasi kama utalimudu na kuliweza sharti hilo. Bwana mganga, bwana mi sina tatizo bwana, mi nahitaji pesa, mi niko tayari. Amwambia sawa basi, haina shida. Kama ni hivyo, hapa kila nikiangalia naona mama yako na baba yako wanatakiwa waondoke duniani. Mtaalamu, hilo sasa litakuwa zito. Basi huna haja ya utajiri, njia ndiyo hiyo, unaweza kwenda na utakufa yani utakufa fukara, we nenda tu. Akishambo utakufa fukara, na anavyouogopa ufukara na umasikini. Ambia mtaalamu, haina shida, washatuzaa tunaendelea kuzaa na sisi, haina shida bwana. Basi bwana, anawekewa maji pale. Baada ya kuwekewa maji pale, wanaitwa wale wazazi wake wawili, huyu ni baba yako na huyu ni mama yako ndio. Sasa wataka nifanyeje? Shika kisu hichi, kata shingoni mwa wazazi wako. Anakata hapa, anakata hapa. Akifika nyumbani, waambiwa wazazi walikuwa wamekwenda town, wamepata accident, wamekufa. Tayari ashawatoa kafara shekhe, tayari amewatoa sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaogopa ufukara, anaogopa umasikini shekhe. Wallahi huu ni mtihani, na wengi leo wameharibikiwa kwenye hii dunia kwa sababu ya kuogopa ufukara tu na umasikini shekhe. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, inna min aqwa aslihati shaitan, hakika miongoni mwa silaha kubwa za shaitan ala linsani, kwa huyu mwanadamu, atakhwifa min alfaqri, ni kumwogopesha kupitia ufukara, umasikini. Fa idha waqa fi qalbi linsani hadha alkhawfu, inapoingia kwenye moyo wa mwanadamu uoga huwa ufukara, uoga huwa umasikini, batara alhaqa watakallama alhawa, hapa ndo anaikanusha na kuipinga haki na anazungumza maneno ya kipumbavu na ya kijinga. Haya ndiyo mambo ambayo tupo nayo wapenzi katika imani. Wakad hadhara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ashaba, na hakika amewatahadharisha na amewaonya Mtume sallallahu alayhi wasallam sahaba zake, min alkhawfi min alfaqri, kutokamana na kuogopa ufukara na umasikini. Mtume amewaonya masahaba zake wajiepushe na kuogopa ufukara na umasikini. Fana Abi Dardai radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Darda radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, qala, amesema kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alitutokea siku moja Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Wa nahnu nadhkuru alfaqra, na wakati huo alipotutokea Mtume tunajadili kuhusiana ufukara, tunazungumza ufukara bwana. Yani kama mfano vile watu wanavyokaa wakaanza kujadili maisha haya jamaa mpaka lini?
Ufukara na umasikini huu mpaka lini? Maswahaba pia alikuwa wamekaa wanajadili ni jinsi gani huu ufukara wanavyouogopa katika hii dunia. Sasa hapa anasema Abu Darda, wa nahnu nadhkuru alfaqra, na wakati huo Mtume ametutokea tunauzungumzia ufukara, wanatakhawafuhu, na tunaogopeshana kwa kupitia ufukara. Faqala, Mtume akasema, alfaqara alfaqara takhafun, yani maswahaba zangu mnaogopa ufukara, maswahaba zangu mnaogopa umasikini. Walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, latusabbanna alaikum dunya sabba, hakika mtamiminiwa mali katika hii dunia kadiri ya kumiminiwa na Allah. Ila akhiri alhadith. Hadithi hii wapenzi katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelimisha ya kwamba hatutakiwi kuogopa ufukara na umasikini. Pambana, haujaambiwa usifanye kazi, pambana, fanya kazi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ile kazi yako ambayo ni ya halali atatia taufiki ndani yake, mali utapata shekhe. Usikae ukafikiria ufukara, nitatoka lini kwenye umasikini na ufukara. Usikae ukalifikiria jambo kama hilo. Rawahu Ibn Maja, hadithi hii imepokewa na Ibn Maja, ni hadithi nambari 5. Amesahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata hadithi hii kwa nambari 9.